Kuna wakati kwenye maisha tatizo hugeuka kuwa fursa ya kiuchumi kwa wengine. Ndivyo ilivyo hapa katika ujenzi wa daraja la Mto Mbwemkuru unaoendelea ambalo linaunganisha wilaya ya Ruangwa na Liwale.
Siku nyingine naweza nikapata shilingi 10,000 hiyo hiyo. Siku nyingine napata hata 30,000, kilo 100 mpaka 150 nabeba kwa mara moja. Hakuna mteja mkubwa hapa isipokuwa ni dharura. Akiwa na safari zake ndo anapita, ila mteja mkubwa hapa ni kama permanent hayupo. Ukitaka kutoka Liwale, hii ni njia rahisi kuwahi kufika Ruangwa. Na ndio maana wanapita hapa.
Wananchi wa eneo hili wanasema kwa sasa uvukaji kwenda ng'ambo ya pili ya Liwale umekuwa wa hatari mno.
Kivuko chetu hiki kibaya. Kwa hiyo hapa mitumbwi inayotumikia ya madumu ndio hatari sana. Kumvusha mtu kwenda ng'ambo ya pili hatari ile. Kivuko cha madumu hii tunavyotarajia hii daraja itukomboe tuvuke kwa hali ya mzuri ya daraja kuliko kutumia mitumbwi hii. Akina mama tunaathirika sana, hasa tukiwa wajawazito.
Vitu hatari ambavyo vinahatarisha maisha wakiwemo mamba, viboko na chatu wapo humu ndani ya maji. Nilishamuona mamba anakuja wakati tunavusha, nikarudi nyuma nilikotokea.
Matarajio ya kwetu tuliokuwa nayo kwa sasa daraja likikamilika, maana yake ni kuunganisha undugu kati ya Liwale na Ruangwa, lakini pia usalama kwa upande wa wananchi kwenye eneo hili utakuwa umepatikana kwa kiasi kikubwa. Lakini pia hata uchumi wa Liwale na Ruangwa utakuwa umeinuka kwa sababu tayari tulikuwa tunasafirisha mizigo kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa daraja hilo ambalo linapunguza umbali wa Ruangwa kwenda Liwale kwa kilomita 70, iliamua kwa dhati kutoa fedha ili kuhakikisha daraja linajengwa na kufungua fursa nyingine za kiuchumi.
Gharama mradi ni shilingi bilioni 4 na milioni 300 430. Upande wa fedha za mradi ni kwamba fedha zote za mradi zipo. Mradi huu utakamilika ufikapo mwezi wa 5 tarehe 30 2022.
Mama yuko kazini.